Namwombea dua Bwana Mufti, Mungu ampe uwezo, ampe ilmu na ampe afya, atuweke muhadhara kama vile wenzetu wakufanya pale. Wakamsifu Yesu na sisi tumsifu Muhammad. Sisi tukaje maulidi. Tumgoje Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumgoje Muhammad, tumsifu Muhammad kama sifa tulizomjalia Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa ni mwezi mosi wa Muharram na ni mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1444 Hijiria, ambapo ofisi ya Mufti wa Zanzibar imeamua kuwatembelea wazee wagonjwa hospitalini pamoja na majumbani kwa lengo la kuufurahia mwaka mpya wa Kiislamu. Akizungumza katika nyumba ya wazee Sebleni, Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mariam Juma Sadala amesema maadhimisho hayo ya mwaka mpya wa Kiislamu yataweza kuwafanya Waislamu kuweza kujua tarehe yao na mwaka wao wa Kiislamu.
Shukuru Ofisi ya Mufti kushirikiana nasi. Tunatanguliza shukurani zetu za dhati kwenu kwa kuona umuhimu wa kuja kushereheka nasi siku hii ya leo pamoja na wazee wetu. Hii ni faraja kubwa kwetu. Mnaziona nyuso ziko na furaha, tumekaa tumekusubirini, tumebadilishana mawazo, kwa kweli tumefarijika. Na hili ni jambo zuri ambalo tunaunga mkono serikali jitihada zao katika kulea wazee. Wazee na watoto ni amana yetu. Kwa hiyo sisi tunatanguliza shukurani zetu za dhati kwenu kwa kushirikiana na sisi katika kusherehekea mwaka, lakini kuwa pamoja na wazee wetu.
Naye Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Abeda Rashid Abdalla ameishukuru ofisi ya Mufti kwa kuwapa faraja wazee hao pamoja na kuishukuru serikali kwa kuwalea wazee hao.
Nashukuru kwa kuja kwenu. Kama alivyokuwa matron amezungumza mbele yenu, ni wazee wa kituo cha Sebleni. Wazee hawa tuko nao. Tunashukuru kwamba kuja kwenu kunaleta faraja kwa wizara yetu, lakini kwa wazee wetu na watendaji kwa jumla, kwa sababu huo ni upendo. Mnaonyesha ukaribu wa kuwa na sisi katika mustakabali mzima wa kuhudumia wazee, hasa ukizingatia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar wameanzisha kituo hichi kwa malengo ya kuhudumia watu wa aina mbalimbali, hasa wazee, tuna watoto na wote ambao wenye mazingira magumu wizara yetu inashughulikia.
Nao viongozi kutoka ofisi ya Mufti pamoja na taasisi ya ZERDEFO wanazungumzia kuhusiana na lengo la kuifanya ziara hii.
Lengo la ziara yetu hii ni kuwajulia hali wazee wetu na kuwajulia hali wagonjwa, ili na wao wajisikie ni pati ya familia ambayo hawajatupwa na wala hawajasahauliwa. Lakini mgonjwa hasa anapokwenda kumjulia hali anajisikia faraja na anajisikia furaha sana. Hata dini yetu inatulipa fadhila nyingi sana kwa kwenda kuangalia wagonjwa. Kwa kweli tumehisi sasa nyoyo zao zimefurahi na zimefarajika, na hata kule kwa wazee wamefurahi sana, na wametuomba wazee isiwe kwa ajili ya huu mwaka mpya tu wa maadhimisho ya Kiislamu, lakini tuwe tunawatembelea mara kwa mara. Kwa kweli hizi ziara za kutembelea wagonjwa, kutembelea wazee vinaleta faida sana na zinaleta, yani ile inazidi kujenga imani. Unapomuona mgonjwa hali yake, unapomwombea dua anavyojisikia, na wewe yule kwenda kumjulia ile hali yake unavyomuona, basi wewe mwenyewe pia unajenga ile imani ya kwa da, kumbe hichi kitu hata kama ningekuwa nina uwezo ningekuwa hii ziara naifanya kila siku. Kwa kweli ni ziara ambayo imeleta mafanikio makubwa na sisi wenyewe tumefurahi, na haitakuwa mwanzo hii na itakuwa ni mwendelezo biiznillah.
Ziara hii ni kwa kujumuika pamoja na ofisi ya Mufti ambayo tunaadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa mara ya kwanza tumeweza kujumuika kwa pamoja kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja na kupita katika maeneo ambayo yamechaguliwa kwa mwaka huu kuyapitia. Ni hospitali ya wilaya ya Makunduchi ambayo tumekuja kuona wagonjwa mbalimbali na tumefarijika kufanya hivyo.
Tupo hapa leo katika hospitali ya wilaya ya Makunduchi kwa ajili ya kuadhimisha pamoja na wenzetu ambao ni wagonjwa. Tumekuja katika hospitali hii kuangalia wagonjwa mbalimbali, wengine wakiwa ni wazazi ambao leo wamejifungua, wapo ambao leo hii alhamdulillah kumkesha huu wa mwaka mpya wa Kiislamu wamepata watoto, na niseme tu leo hii wamezaliwa wanaume wengi katika tuliowatembelea. Lakini tumekuja kwa madhumuni kwamba kuishajiisha jamii kwamba Uislamu umekuja ni dini ambayo imekamilika na dini ambayo Inatufundisha mambo mengi mazuri, mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyatekeleze wanadamu, na ndio maana hata ujumbe wa maadhimisho ya mwaka mpya huu wa Kiislamu wa 1444 Hijria unasema ni wajibu wetu sote kuungana ili kuondosha matendo maovu katika jamii.
Wito kwa wazazi ambao bado hawajafahamu kuhusu tarehe ya mwaka mpya wa Kiislamu, nichukue fursa hii kuwataka kwamba wapeleke madrasa na wasikilize mihadhara mbalimbali. Kwa hivyo katika kitu muhimu cha msingi, Waislamu wanatakiwa wafahamu kwamba tarehe hii, kalenda ya Kiislamu inatokana na kule kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina, ambao tukio hilo lilitokezea katika mwezi wa Muharram. Ndio maana Sayyidina Umar wakaona tarehe ya Kiislamu ianze pale.
Wazee hao wameishukuru Serikali ya Mapinduzi pamoja na ofisi ya Mufti kwa kuwakumbuka pamoja na kuwaomba kuendelea kuwathamini na kuwaunga mkono.
Na Karume alotujengea nyumba hizi tukapata kufaidika, si haba. Mwenyezi Mungu na yeye pamoja na kamati yake alokuwa nayo, aloshirikiana nayo pamoja na sisi, basi Mwenyezi Mungu tunampa hidaya yetu na fatiha zetu. Kwa hivyo sina mengi mimi.
Warudisheni jamani, miezi mnamwambie maimamu watupo, wakifika msiku watueleze tarehe zake. Usisema Januari leo tarehe, watembe Zulhijja tarehe fulani, basi waseme tena Januari, Februari. Nakuombeni kama
Asante.
Kwa upande wake, daktari kutoka hospitali ya Makunduchi Mohamed Mtumwa Mnyimbi amesema jumla ya watoto wamezaliwa katika hospitali ya Makunduchi usiku wa kuamkia mwaka mpya wa Kiislamu na kushukuru utoaji sadaka kwa wagonjwa walioandaliwa na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Kiufupi, kwa siku ya jana mpaka leo wamezaliwa watoto 9 kwa uzazi wa kawaida na wawili kwa njia ya operation. Furaha kubwa kwa sababu wanapokuja watoto wa namna hii, wamezaliwa katika muda wa namna hiyo, maana yake ni watoto wanaozaliwa katika mwaka mzuri, mwaka mpya, na ni siku nzuri kwetu sisi. Kwa hiyo tunafurahia watoto wa namna hiyo kama watoto wengine wote wanaozaliwa katika mwanzo wa mwaka. Naomba tu tuzidi kuangaliwa mara mbili zaidi, na hususan kwa upande wa mama na mtoto juu ya mahitaji yao, kwa sababu ni watu kwa kiasi fulani ni special na wanahitaji wana yale mwelekeo maalum, kwa maana ya kwamba wana mahitaji maalum tayari, na tunahitajika kuwatizama zaidi, kuwapa priority kwa mfano. Kwa hiyo ni watu ambao tunaomba sana mahitaji yao yawe yanakamilishwa kwa wakati na kwa vizuri kabisa.
Wagonjwa waliotembelewa wameishukuru ofisi ya Mufti kwa uamuzi waliofanya ambao ni wa kupigiwa mfano.
Wazee wetu wagonjwa, kwa hiyo katika listi yetu leo ukakuwemo. Kwa hiyo usione msafara mkubwa sana huu ukashtuka, ni ujio wa kheri huu. Usione mzee wetu tumekutupa umestaafu tukaona sikumbukwi, basi atakuja kujuliwa hali. Ehe. Kwa hiyo tumetoka Sebleni tukaenda Makunduchi, tukapita Muyuni kwenye kaburi la Sheikh Harith bin Helef, tumekuja hapa kukuona na wewe kukujulia hali yako. Tukitoka hapa tumesikia Sheikh Hamis Abdul Hamid naye kapata ajali, tutakwenda kumuona yeye na yeye pia. Kwa hiyo tusha kutoka kwetu kwa leo tuliojaliwa kuwaona tumemaliza. Kwa hiyo lengo letu ni hilo, kuja kukujulia hali na kuzidi kukuombea dua. Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu, akupe shifa, akishagua akunyanyue, akupe uzima, usiache dhara lolote katika uhai wako uliobakia. Kwa hiyo lengo letu ni hilo.
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa ofisi yetu ya Mufti Mkuu wa Zanzibar pamoja na vijana mliojiweka pamoja kwa kuweza kuendeleza taifa letu kimazingira ya kiutamaduni. Ili inaitwa Baraza la Maulid.
Ile ambalo limezinduliwa.
Baraza la Maulid, nikiwa mimi natumai ni mjumbe na vikao vingi huwa nashiriki, lakini kidogo hali yangu imekuwa si mbaya, wala watu wasishtuke, afya yangu nzima, ila ni matatizo tu ya barabarani tu. Yangu ni nzima sana, natumai nzima, na nilialikwa katika harakati nyingi za kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, na ni vizuri kwa Waislamu tukaweza tukajua tarehe zetu, na ndio maana zikaekwa.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata mtoto ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu ambaye ndo mtoto wangu wa mwanzo kumzaa kwenye mwaka mpya wa Kiislamu. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Waislamu walikuweko duniani, nawaambia kwamba kwanza tutathmini tuliyofanya nyuma ili tujue wapi tulipokosea na tusiyarejee yale ya nyuma, ili tupate radhi za Allah hapa duniani na kesho akhera. Na tuombe dua watoto wetu wawe watoto wema, wawe makhalifa kwa ajili ya Allah hapa ulimwenguni na kesho akhera.
Yangu ya kujifungua mtoto katika mwaka mpya wa Kiislamu ndo kwanza huyu namzaa huyu katika mwaka mpya wa Kiislamu, mtoto wangu wa kike wa pili. Mtoto wangu kwa Waislamu wenzangu, tuzidishe ibada ili tuwe mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tuepushwe na maradhi.
Ziara hiyo ilianza katika chuo cha kulelea wazee Sebleni, hospitali ya wilaya Makunduchi, kaburi la aliyekuwa mufti wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Harith bin Khelef Muyunisi, nyumbani kwa aliyekuwa kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Khamis Haji Magogoni, pamoja na wajumbe wa baraza la maulama Sheikh Khamis Abdul Hamid Kibweni Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sidrat Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.